Katika kuziweka zile kawaid za kiusuli fiqh na vile ilivyoanza, tukasema maslaki ya mwanzo wanaoifanya ni wenyewe hasa ni tariqatul mutakallimin. Wao wanaweka kawaid za kiusuli fiqh, na wakishakuziweka kawaid za usuli fiqh, kinachofuata baada ya hapo ni kuhakikisha kuwa kila hukumu inayotolewa inaenda sambamba na ile kawaid au kaida ya kiusuli fiqh iliyokuwa pale. Hii ni njia moja. Njia ya pili wanaoitumia ni njia ya wanazuoni wa madhehebu mengine vile vile. Wao hasa kwa upande wa Abi Hanifa, wao wanatoa kawaid katika zile ahkam za wanazuoni wao. Wanapitia vitabu vya furuu wa fiqhi, wakishakupitia vitabu vile, kinachofuata hapo ni kutoa kawaidi kwa mujibu wa zile ahkam zilivyo. Kwa hiyo imekuwa kama kwamba kawaidi ndizo zinazofuata zile ahkamu zilizoko pale, ambazo hizi kwa upande fulani unazikuta kuwa dosari yake wanasema kama zinalinda dhehebu au zinalinda ahkam zilizokuwemo katika dhehebu. Na kama itaonekana dhehebu limeenda kaida haikubali kidogo, wanachokifanya inarekebishwa ile kaida na kutafutwa kwa nini iwe vile, kwa nini isibadilishwe ile kaida. Njia ya tatu, wa min alulama man salaka maslakan akhar yaqumu ala taqriri alqawaid alusuliyya ala muqtada ma naqala au nuqila an al-a'imma min furu'in fiqhiyya, bimaana anna haulai alulama wada'u alqawaid allati ra'aw anna a'immatahum lahadhuha fi ijtihadatihim. Hii ndio ile njia ya pili baada ya njia ya mwanzo tariqatul mutakallimin. Hii tulitanguliza kuisema kwa Kiswahili, kwa hiyo tunakuja katika lugha yake. Anasema njia hii yaqumu ala taqriri alqawaid alusuliyya ala muqtada ma nuqila an alaimma min furu'in fiqhiyya. Zile kawaidi za kiusul fiqhi zinatolewa kwa mujibu wa nukuu zilizochukuliwa kutoka kwa wanazuoni katika zile ahkam za kifiqhi. Bimaana nini maana maneno haya? Anna haulai ulama wada'u alqawaid allati ra'aw anna a'immatahum lahadhuha fi ijtihadatihim. Wao wanahisi kuwa hizi kawaidi walizozipata ndizo walizoziona maimamu wao pale ambapo walikuwa wanafanya ijtihadi na kuweka hukumu fulani ya sheria. Kwa hiyo wanaamini kuwa pale pana kaida iliyozingatiwa. Wastimbatihim lilahkam, na wanazuoni mujtahidini walivyofanya istimbat, uvuaji wa hukumu fulani, walizingatia kaida fulani. Ala dawi ma warada anhum min furu'in fiqhiyya, kwa mujibu wa kile kilichopatikana kutokana na hizi ahkam za kifiqhi. Waqad ishtuhira ulama alhanafiyya biittibai hadha almaslak, wanazuoni wa kihanafi ndio walioshuhurika sana wao kwa upande wao kufuata njia hii ya pili. Hata urifat hadhihi tariqa bi tariqati alhanafiyya, kiasi ambacho hata jina ikabeba jina ya dhehebu kwa hii njia ya kihanafi, yani njia ya kimadhehebu ya kihanafi ndio wanafuata njia hii. Wayamtazu hadha almaslak bitabi'i alamali, faida moja au sifa ya njia hii ni kuwa inaonekana utendaji wa kivitendo, kuwa hupati tabu kupitia ile kaida, kwa sababu ile kaida imetolewa kwenye hukumu ya kifiqhi. Kwa hiyo ile hukumu ya kifiqhi unaiona moja kwa moja na ile kaida yenyewe unaiona pale pale. Fahuwa dirasa amaliya tatbiqiyya lilfuru' alfiqhiyya almanqula an a'immati almadhahib au almadhhab. Hii ni dirasa, ni usomaji, ni utafiti wa kielimu unafanyiwa kazi zile ahkam za kifiqhi zilizochukuliwa kutoka kwa maimamu wa dhehebu. Wastikhraji alqawanin walqawaid wadhawabit alusuliyya, kinachofanyika hapa ni kutoa zile qawanin na qawaid na misingi na vidhibiti vya kiusul fiqhi, allati lahadhaha wa'tabara ulaika laimma fi istinbatihim, ambazo wanazuoni na maimamu wakati wanatoa ile hukumu walizingatia msingi huo. Wa min thamma fa inna hadhihi tariqa tuqarrir alqawaid alkhadima lifuru'i almadhhab. Kwa mujibu wa njia hii, maana yake zile kaida zitakuwa siku zote zinahudumia lile dhehebu, kwa sababu zimetoka kwenye lile dhehebu, zinafanyia kazi Yani siku zote zinaunga mkono lile dhehebu wala hazipingani na lile dhehebu, kwa sababu zimechukuliwa kutoka kwenye zile ahkam za kifiqhi zilizokuwemo katika lile dhehebu. Wa min thamma naam wa tudafi an maslaka immat hadha almadhhab fi alijtihad. Kwa hiyo siku zote njia hii itakuwa inatetea njia waliopita wanazuoni wa dhehebu katika mada ile na katika kaida ile iliyochukuliwa pale. Kama inna hadhihi tariqa wa hadha huwa nahjuha alyaqu bilfuru' wa amas bilfiqhi kama yaqulu al-allama Ibn Khaldun. Mwanachuoni Ibn Khaldun anasema njia hii na mfumo huu unaelekea sana na hizi fiqhi, kwa sababu si rahisi ukakuta kuwa hii kaida inapishana na zile ahkam za kifiqhi, si rahisi, kwa sababu zile kawaidi zimechukuliwa kutokana na zile ahkam za kifiqhi zilizokuweko pale. Waqad wujida tariqa thalitha fil bahth. Kwa hiyo hii ni njia ya pili. Njia ya tatu. Kwa hiyo njia ya mwanzo tuikumbuke kuwa njia ya mwanzo kuwa wanazuoni wanatizama aya, wanatizama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanatizama misingi ya sheria. Kupitia kutizama kwao huku ndio wanaweka msingi na kaida fulani ya kufuatwa. Sawa eh? Kama tumesema mfano jana, tulitoa mfano tukasema almashaqqatu tajlibu at-taysir. Sawa eh? Kuwa tabu inayopatikana kwenye mazingira maalum kisheria inavuta wepesi fulani kwa mtu, kwa maana ya kuwa mtu ameambiwa faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Sawa eh? Atakayekuwa ni mgonjwa, kwa hiyo shida hiyo tayari na tabu hiyo, au alikuwa kwenye safari, fa'iddatun min ayamin ukhar, itabidi yeye afunge siku nyingine. Aya hii tukasema ilivyomaliza kule mbele, Allah subhanahu wa ta'ala akasema nini? Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mwenyezi Mungu anakutakieni wepesi, hakutakieni uzito. Kwa hiyo hapa manake mtu asije akafahamu kuwa labda hizi kaida itakuwa wamezitunga wao labda kutoka mifukoni mwao. Hazitoki mifukoni mwao. Hizi ni kaida wamezitoa kwenye Qur'ani, kwenye aya tofauti au pengine kwenye aya fulani, halafu ikawekwa kaida ile yenyewe na ikawa inafanywa kazi sasa. Sasa ile kaida itatumika kwenye vitu vingi ijapokuwa imechukuliwa katika eneo maalum. Tumesema hii ni aya 185 ya surat Al-Baqara. Sawa eh? Tuzihifadhini hizi aya, zitatusaidia inshallah kuweza kujua hizi ahkam na wepesi kurudi katika ile aya husika ambayo sisi tunaihitaji. Na tukasema vile vile kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazosema kuwa ad-dinu yusrun la usrun, dini ni nyepesi na si nzito. Wala yushadda ad-dinu ala ahadin illa ghalaba, hakuna mtu atakayefanya uzito katika dini akajipa uzito fulani ile itamshinda. Wewe unahimizwa kusoma Qur'an, man qara harfan min kitabillahi falahu hasana wal hasana bi'ashru amthaliha la aqulu alif lam mim harf, mpaka mwisho wake hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa ina fadhila kubwa sana. Basi kama ni hivyo bwana, mimi nitakuwa nasoma juzuu 10. Sawa, ni khairi kubwa. Na kweli mtu anaweza akasoma juzuu 10 na hata zaidi ya juzuu 10, lakini itabidi avunje kazi nyingi, na itabidi ajitume kweli kweli, na itabidi avunje mambo mengine ya ziada. Sasa ikiwa wewe huna uwezo wa kufanya hayo, itakuwa unajipa uzito mkubwa sana, kiasi ambacho ni jambo ambalo litakuwa ni zito na ni gumu kwako wewe. Ni kheri hata kama ungekamata ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayohimiza usomaji wa qul huwallahu ahad kuwa ta'dilu thuluth alquran. Semekana sahaba mmoja alikuwa anasimama kucha nzima na anasoma qul huwallahu tu, yani anasimama anasoma qul huwallahu, yani anasoma suratul Fatiha, baadaye sura anayosoma yeye ni qul huwallahu, anasoma akikariri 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 mpaka anapohisi mwenyewe ametosheka na rukuu. Ndio hivyo hivyo mpaka anamaliza swala yake ya usiku. Sahaba mmoja akaenda kumshtaki, ya Rasulullah, fulani anasoma surati qul huwallahu tu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innaha la ta'dilu thuluth alquran. Qul huwallahu sura kubwa sana, ta'dilu thuluth alquran. Na ikapokewa vile vile masahaba wengi, na hata yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam imepokewa kuwa aliwahi kukariri aya moja, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka anta alazizul hakim. Sawa eh? Hii ni aya kama 118 ya surat al-Maida.
Ya Rabbi in tuadhibhum fa innahum ibaduk, ukiwaadhibu hawa ni waja wako. Wa in taghfir lahum, kama utawasamehe, fa innaka anta al-azizul hakim. Sawa eh? Pale alipolaumiwa Nabii Isa alayhi salatu wassalam, kisa cha kulaumiwa kwake, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min duni llah. Kwa hiyo ikaenda mazungumzo mpaka ikafika hapo, ya Rabbi in tuadhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka anta al-azizul hakim. Au inawezekana mtu akawa anasoma aya yoyote, sura yoyote akawa anasoma, halafu akapita kwenye aya fulani ikampa khushu na unyenyekevu wa hali ya juu, akawa anaisoma kwa kubujikwa na machozi na inampa hudhuri alqalbi. Sasa pale akawa anasimama kwenye ile aya akaisoma akaisoma akaisoma, na hivi ndivyo alivyokuwa akifanya masahaba wengi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo inawezekana mtu akachukua hii na ikawa ni nyepesi. Kwa hiyo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na hii aya tuliyosoma ya 185 inaonyesha kuwa ni kaida sahiha ya kuwa almashaqqatu tajlibu at-taysir, na ile aya au ile sura nyingine kwenye sura al-Baqara vile vile aya 172, sawa eh? Inma harrama alaykumul maytata wad-dama wa lahma al-khinzir wama uhilla bihi lighairi llah, sawa eh? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha hivi vitu hivi, alafu akasema faman itturra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi. Sasa hii ittirar, tabu, shida, dhiki, kafika pahali mtu anaweza akapoteza maisha yake. Sasa muttar, kwa yeye lazima amelazimika, sasa lazima atumie kitu kilichokuwa cha haramu ili kuokoa maisha yake. Kwa hiyo ad-darurat wanasema tuqaddaru biqadariha, sawa eh? Ad-darurat tuqaddaru biqadariha, na wanasema ad-darurat tubihu al-mahdhurat. Na hii ni kaida vile vile kuwa dharura zinahalalisha vitu vilivyokuwa vimekatazwa kisheria, sawa eh? Sasa hizi kaida zikishakuwekwa kwa mujibu wa njia ya mwanzo, inamaanisha sasa ufanyaji kazi wake utakuwa unatizama kwenye maeneo tofauti kwenye fiqh, na pahali ambapo ikionekana hukumu iliyotoka sio, hapana mashaka, hapana kitu cha ittirar, hapana ili jambo lenye matatizo halipo. Kwa hiyo nasema kaida hapa hairuhusu kuhalalisha jambo hili, sawa eh? Na ile kaida kama tulivyosema itakuwa imechukuliwa kwenye Qur'an au kwenye sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo njia ya mwanzo ni kuwekwa kaida, alafu ikafanywa kazi kwa mujibu wa ahkam zikawa. Sasa kaida ndio inahukumu, ndio kipimo. Kwa hiyo ndio rejea yetu yote ni ile kaida, na tumeitegemea hivyo kwa sababu mwega wake ni Qur'an na mwega wake ni hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na inawezekana ikawa pana ijmaa ya wanazuoni katika suala lile, sawa eh? Ikawa ina mega ya kila aina ndani yake. Njia ya pili ni kuwa wanazuoni, na hii ni tariqatul Hanafia, wao wanaenda kwenye ahkam za kifikhi walizotoa wanazuoni wao, kwa kuamini kuwa wanazuoni wao walizingatia katika ijtihadi zao, walizingatia kawaid maalum na ndizo zilizowapa wakatoa hukumu ile. Kwa hiyo kaida inatolewa kwenye hukumu ya kifikhi, sawa eh? Kwa hiyo na kawaida hapa lazima zitakuwa nyingi, tofauti na pale unapokuwa kawaida umeziweka katika hatua ya awali. Tumefahamiana eh? Njia ya tatu fil bahth taqumu ala aljam'i baina tariqatayn, hii imekuja kati na kati, imechukua huku na imechukua huku, imekusanya baina hizi njia mbili. Wadhafar bimazaya almaslakaini, ikajaribu kufanikiwa kuwa ipate zile sifa advantages zilizokuweko pande zote mbili. Kwa hiyo kama huku kuna faida zaidi kwa kitu hichi, basi wanachukua zile faida zake. Fa tu'na bitaqrir alqawaid alusuliyya almujarrada allati yusniduha ad-dalil litakuna mawazini listinbat. Kwanza wao wanaweka zile kaida kabisa kama zilivyowekwa na ile njia ya mwanzo, sawa eh? Kaida ambazo yusniduha ad-dalil, zina mwega wa dalili, Qur'an, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-ijma na mfano wake. Litakuna mawazini listinbat, ili ziwe hizi ndio mizani, ndio kipimo cha kumsaidia mwanachuoni mujtahid aweze kufanya istinbat iliyokuwa sahihi.
Wa hakima, na isabiwe hii ndiyo hakima inayohukumu ala kulli ra'yin wa ijtihad. Inamaanisha rai ya mtu, ijtihadi ya mtu itapimwa kwa mujibu wa hii kaida, na hii ndio faida moja kubwa iliyokuwa katika njia hii ya awali. Kwa hiyo wamefaidika nayo, ma'altifati ila almanqula an al-a'imma min al-furu' al-fiqhiyya, lakini wakati huo huo hawakubeza hii njia ya pili, wakaenda vile vile kuitizama nayo, wakatizama zile ahkamu walizozitoa wanazuoni, wa bayani al-usuli allati qamat alayha tilka al-furu', na wakabainisha, je, hii hukumu ya kifar'i ya kifiqhi hii ilitegemea msingi gani? Kwa hiyo na msingi ule pia vile vile nao wakauzingatia, wakauongeza kule. Wa tatbiqi alqawaid alayha, halafu na zile kawaidi wanazichukua wanazifanyia kazi. Wa rabtiha biha, na wanajaribu kuziunganisha. Wajaliha khadimatan laha, wa qad ittaba hadhihi tariqa ulama min mukhtalif almadhahib. Njia hii waliifuata wanazuoni wengi tu katika Shafiia, Almalikia, Alhanabila, Aljafariya, Alhanafiya, madhehebu haya yote takriban yalifuata njia hii. Sawa eh? Wa min alkutubi almuallafa ala tariqati almutakallimin, na vitabu ambavyo vimetungwa, ukiwa unataka kuvijua ni vitabu gani, utakuta ile njia ya mwanzo basi ni kitabu Al-Burhan cha Imamu Al-Haramain Abdul Malik bin Abdullah Al-Juwaini. Imamu Al-Juwaini katunga kitabu chake inaitwa Al-Burhan, hicho kafuata ile njia ya mwanzo. Huyu ni imamu katika maimamu wa Kishafi na ameitwa Imamu al-Haramain kwa sababu maeneo ya haram ya Makka na Madina alikuwa ni mtu aliyekuwa yupo kwa miaka mingi akisomesha na ni mwanachuoni mkubwa sana. Amefariki mwaka 413. Wa kitabu al-Mustasfa li Abi Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad al-Ghazali. Huyu imamu wa Kishafi vile vile Imamu al-Ghazali, naye ana kitabu chake kinaitwa Al-Mustasfa, nacho hichi nacho vile vile kinapita mfumo huo huo. Yeye amefariki mwaka 505. Wa kitabu al-Mu'tamad li Abi al-Husayn Muhammad bin Ali al-Basri al-Mu'tazili. Huyu mwanachuoni vile vile ambaye yeye ana kitabu chake kinachoitwa Al-Mu'tamad, amefariki mwaka 413. Waqad lakhasa hadhihi al-kutub ath-thalatha Fakhruddin ar-Razi. Mwanachuoni maarufu katika wanazuoni wakubwa ni Imam Fakhruddin ar-Razi. Yeye kavichukua vitabu vyote vitatu kavifanyia talkhis. Sawa eh? Yeye kafariki mwaka 606. Kama lakhasa aidan wazada alayhi al-Imam Saifuddin al-Amidi. Mwanachuoni anaitwa al-Amidi, Saifuddin al-Amidi, maarufu vile vile katika fani hii ya kiusul fiqh. Ana kitabu chake kinaitwa Al-Ihkam fi Usuli al-Ahkam. Yeye vile vile alifanya talkhis, alifanya ufupisho wa vitabu hivyo vitatu, yani alivipitia uzuri alafu akatengeneza kitabu hichi kinachoitwa Al-Ihkam fi Usuli al-Ahkam. Lakini kitabu kina, wanasema kina ugumu ugumu kilugha kidogo, kwa sababu mashallah ni mbobezi sana wa lugha, na walikuwa wanazuoni wengine wanatofautiana na wengine. Wengine walikuwa malengo yao ni kuwa hichi kitabu kifahamike, kiwepesi, kiwe laini sana kwa watu, lakini wengine walikuwa hawakubali kujishusha katika hadhi zao na uwezo wao wa uandishi. Kwa hiyo wanabakia kwenye hadhi zao na heshima zao za uandishi ziko pale pale juu. Watu waliosoma sekula kidogo, yani katika vyuo vikuu, wanajua utofauti wa kitabu kilichotungwa na mtu wa kawaida na kitabu kilichotungwa na mtu aliyekuwa wa chuo kikuu, doktor, sawa au mwingine profesa. Kile kitabu ukikiona unajua hichi kitabu kimetungwa na mtu mweledi sana, sawa eh? Sasa ziko hivyo hata zile lugha zenyewe, lakini si lazima. Kuna wanazuoni wakubwa sana, wakubwa kwa maana ya wakubwa, wanazuoni wakubwa wametunga vitabu mpaka maprofesa wenyewe wanashangaa vile vitabu. Tena wako wengine katika zama zetu, kama mfano Mufti wa Oman katunga vitabu, mashallah, ukitizama lugha iliyotumika, subhanallah, ni mtu mweledi, mbobezi sana katika lugha, ni bingwa sana kwenye lugha na mbobezi mkubwa sana, na wanasema kusoma darasa lolote. Hizi skuli za kawaida unazijua wewe, hakusoma darasa lolote, lakini mtu kasoma kwa wanazuoni kuanzia hapa Zanzibar mpaka kusafiri mpaka kuishi Omani kwa miaka yote mpaka sasa hivi anatunga vitabu vikubwa sana, na vitabu wanazuoni wanaosoma wanasema hivi ni vitabu. Sasa Kiufupi lugha ina daraja yake. Na hata mtu aliyezoea kusoma vitabu vya lugha vya kawaida akisoma kwenye usuli al-fiqh anahisi hichi ni kitabu chengine. Na unaweza ukatolewa hapa kwenye kitabu hichi cha usuli al-fiqh hichi ukapelekwa kitabu chengine cha usuli al-fiqh, kichwa kikakuuma. Ile lugha iliyokutumika mule wewe kichwa kikakuzunguka. Maneno yale yale, lakini kupata ile mafhumu, ibara hii ina maana gani, anakusudia nini huyu shekhe kutuambia? Hiyo ndo kazi. Sio kujua neno moja hili lina maana gani. Unaweza ukajua neno hili lina maana gani. Mara moja nilikuwa nasoma kitabu fulani, nikakuta sehemu hata haifiki mstari mmoja, au kama inafika ni mstari mmoja na kiduchu tu. Yaani nilikaa muda mrefu sana mpaka kuweza kuipata ile maana iliyokusudiwa pale. Maneno yote ya Kiarabu nafahamu, lakini kakusudia nini? Ili ulete maana iliyokuwa imenyoka kuwa hii ndiyo maana sahihi aliyokusudia. Wa min amma al-kutubi al-muallafa ala tariqati al-hanafiyya fa min ahammiha kitabu al-usul. Sasa ile ni njia ya mwanzo, njia ya almutakallimin, na mara nyingi hawa almutakallimin ndio lugha zao zinakuwa ni ngumu ngumu kwa kiwango kikubwa, na kuwa ni ngumu, ukioneshwa kichwa kitakuzunguka. Hata kitabu moja katika vitabu vya kiakida, kitabu cha maarufu wanakiita kitabu cha aqida cha Ahli Sunna wal Jamaa, cha Imamu Tahawi, na wengi hawafahamu hii aqida Ahli Sunna wal Jamaa asli yake ni imetungwa kitabu kikuu chake ni kitabu cha madhhabi ya Abi Hanifa, sawa eh? Lakini watu wengi hawendi huko kwa sababu kinatofautiana kidogo na mwelekeo wa wale ambao wanaofuata sasa hivi, wameacha baadhi ya mambo yaliyokuwa huko. Sasa ukisoma kile kitabu, kwa kweli kile kitabu ni muhimu kukisoma kwa sababu kina faida yake ya kilugha, faida yake ya kilugha moja kubwa, lakini ni kigumu. Kuna maeneo magumu sana kuyafahamu, mpaka ufahamisho uyafahamu unahitaji uchukue utulivu sana wa kilugha ili kuweza kufahamu. Kwa hiyo katika tariqati al-Hanafiyya hawa, famin ahami ya vitabu vyao al-Usul cha mwanachuoni Abi Bakar Ahmad bin Ali al-maarufu bil-Jassas, mwanachuoni anaitwa al-Jassas, amefariki mwaka 370. Kitabu cha al-Usul chengine li Abi Zaid Abdullah bin Amr ad-Dabbusi alifariki mwaka 430. Kitabu chengine al-Usul, vote vinaitwa al-Usul, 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 al-Usul. Hata hichi kitabu kinaitwa al-Wajiz, sawa eh? Hichi kitabu kinaitwa al-Wajiz. Lakini kio kitabu chengine hichi ni cha Dr. Abdul Karim Zaidan, sawa eh? Lakini kio kitabu Al-Wajiz ni cha Dr. Wahbat Az-Zuhaili, sawa eh? Professor sijasikia kama kafariki, naona yuko hai bado. Kishafariki eh? Dr. Wahbat Az-Zuhaili yeye ametunga miongoni mwa vitabu vyake khazina aliyotuachia, Allah mlipe kila la kheri, kitabu kinaitwa Al-Wajiz fi Usul al-Fiqh. Kinafanana na hichi Al-Wajiz fi Usul al-Fiqh, sawa eh? Hichi anacho ambacho hata ukubwa wake kinafanana. Sema hichi tumekichagua makusudi kwa sababu hichi kina nyongeza za ziada ambazo hazimo mule, na kina faida nyingi za ziada ambacho hata kwa watu mawakili katika mahakama na hivi, basi kinaweza kuwasaidia sana katika ile lugha. Ndio anatuonesha hata mifano hai katika hizo mahakama za Kiarabu zisizokuwa zinahukumu sheria ya Kiislamu, vipi wao vile vile walikuwa wanatumia, yani inatumika vipi hii usul al-fiqh katika upande wao. Kwa hiyo kitabu al-usuli cha mwanachuoni al-Fakhr al-Islam Ali bin Muhammad al-Bazdawi alifariki mwaka 483, na kimeshereheshwa vile vile na Kashfu al-Asrar cha mwanachuoni Abdul Aziz bin Ahmad al-Bukhari aliyefariki mwaka wa 730. Hivi ni vitabu katika upande huu tariqat al-Hanafia. Ukitoka kwenye njia hii kuna njia hii nyingine ya al-jam'i baina at-tariqatayn, waliokusanya baina ya njia zote mbili. Kuna kitabu kinaitwa Badi'un Nidham al-Jami baina kitab al-Bazdawi wal-Ihkam. Kimechukua kitabu kimoja kilichokuwa kwenye tariqa hii ya al-Hanafia cha Bazdawi na cha al-Ihkam cha juu cha Imam al-Amidi, imefanya kitabu kimoja kinaitwa Badi'un Nidham lilimam Mudhaffar ad-Din Ahmad bin Ali as-Saati al-Hanafi aliyefariki mwaka 649, na kitabu Tanqih na sharhi yake at-Tawdih li Sadri ash-Sharia Abdullah ibn Mas'ud al-Hanafi Na kitabu chingine Sharh at-Tawdih li Sheikh Saad ad-Din Mas'ud bin Umar At-Taftazani Ash-Shafi'i, alifariki mwaka 492. Kitabu chingine Jam'ul Jawami' cha mwanachuoni anaitwa Tajuddin Abdul Wahhab bin Ali As-Subki, maarufu anamuita Imam As-Subki, alifariki mwaka 771. Kitabu chingine At-Tahrir cha mwanachuoni Ibn al-Humam Al-Hanafi alifariki mwaka 861. Kitabu chingine At-Taqrir wa At-Tahbir cha mwanafunzi mtunzi Muhammad bin Muhammad Amir al-Hajj Al-Halabi alifariki mwaka 879. Kitabu chingine Musallamu Thubut limuhibbillah Ibn Abd Shakur aliyefariki mwaka 1119 na sharhi yake cha mwanachuoni Abdul Ali Muhammad bin Nizam ad-Din al-Ansari wa ghairiha min al-kutub. Vitabu vipo vingi, haya yote ni majina majina, mtu anayependa kuona au kununua kitabu si vibaya. Wa min kutubi al-usul al-muhimma inda ulama al-Ja'fariyya kitabu adh-Dhari'a ila usul ash-sharia. Katika madhhabi ya Kijafari wao wana kitabu kinachoitwa Adh-Dhari'a ila usul ash-sharia lisayid al-Sharif al-Murtada al-mutawaffa sana 336, na kitabu Iddatul Usul lisheikh Abi Ja'far Muhammad bin Hussein bin Ali at-Tusi alifariki mwaka 460. Sawa eh? Hii ni moja katika vitabu va madhhabi ya al-Ja'fariyya. Madhhabi ya Ja'fariyya ni katika madhhabi ya Kishia, katika mazingatio ya wanazuoni wengi sana, na hata kitabu Al-Milal wa Nihal madhhabi ya Kishia yanahesabika ni katika madhehebu ya Kiislamu. Suala la kukufurishana na mengineyo hayo kwa watu waliokuwa ndio elimu zao zimefika hapo waendelee, lakini kiufupi tu ni madhehebu. Ukifungua kwenye madhehebu ya Kiislamu na hii unakuta ni madhehebu ya Kiislamu. Ikiwa wanakosa lolote lile la kutukana masahaba, basi hata wewe ukitukana masahaba itakuwa ni maasi ya miongoni mwa maasi. Ukimlani sahaba itakuwa ni maasi ya miongoni mwa maasi. Na hata ukimlani Muislamu mwenzio pia itakuwa ni maasi katika maasi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema sibabul muslimi fusukun wa qitaluhu kufru. Sawa eh? Kumtukana Muislamu mwenzio yoyote, awe ni sahaba kamtukana sahaba mwenziwe, awe tabi kamtukana sahaba, au na hayo yote yametokea katika zama za nyuma huko yametokea. Sawa eh? Na hata zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam yashawahi kutokea kuwa sahaba akamtukana sahaba mwenziwe na akamairisha kwa sababu ya mama yake ni mweusi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia wewe umekufuru, bali alimwambia a'ayyartahu bi ummi innaka mru'un fika jahiliya. Unamwaibisha mtu kwa sababu ya mama yake ni mweusi au hivi, mambo gani unafanya haya? Hakika wewe ni mtu ambaye unafanya matendo ya kijahili. Sawa eh? Yule sahaba kwa unyenyekevu wake na khushuu yake aliweka kipaji chake kwenye ardhi. Sawa eh? Na akamwambia, na alikuwa aliyetukanwa alikuwa ni Bilal ibn Rabah. Akamwambia Bilal, bwana, mimi siinui uso wangu hapa chini mpaka wewe unikanyage kipaji changu, yani amkanyage eneo lake la uso. Tizama watu walivyokuwa watukufu na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alimzidi mwenziwe utukufu kwa kadri ya uwezo. Sasa Bilal ibn Rabah kwa upande wake akasema haimpasii, sawa eh? Haimpasii, akijinasibisha upande wake, haimpasii Bilal ibn Rabah kukanyaga uso ambao sajada lillah, umemsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi ukanyage uso unamsujudia Mwenyezi Mungu, ila alitokea hata siku moja. Kwa hiyo masahaba wakainuka kwa vilio, wakakumbatiana na kuombana radhi. Hakuna hata mmoja kati yake aliyesema bwana haya shahadia, akashuhudia upya kuwa bwana tendo ulotenda ni kufuru, kwa hiyo itabidi ushuhudie upya, uslimu tena upya. Hakuna vitu hivyo. Mitelezo ya binadamu anateleza, na mtu yeyote atakayeteleza atakuwa ni mkosa, hata wewe ujiite nani. Wewe ukimkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukatukana Waislamu wenzio, seuze kutukana mashekhe, kutukana masahaba, yote ni makosa, lakini bado itahesabika kuwa watu waliokuwa wanasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, wanasimamisha sala, wanatoa zaka, basi watahesabiwa kuwa ni Waislamu. Ikhtilafu hazitoacha kufanya ikhtilafu na kuwepo, wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqa. Sisi tunamwachia Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiye mhukumu. Sawa eh? Fastabiqul khairat walikulli wijhatun huwa muwalliha fastabiqul khairat ila Allahi marji'ukum jamia fayunabbi'ukum bima kuntum. Allah subhanahu wa ta'ala, nyinyi fanyeni mnayoyafanya, lakini mtarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, naye atakubainishieni mlioyatenda na nani aliyepatia. Sawa eh? Hii ni aya 148. Walikulli wijhatun huwa muwalliha fastabiqul khairat aina takunu yati bikumullahu jamia inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Aya zipo nyingi kwa watu hawaji kukhtalifiana na tuna haja ya kuchambua kwenda huko mbali sana, lakini kiufupi ni kuwa katika madhehebu ya Kijaafari wao wana kitabu kinaitwa Adh-Dharia ila Usuli Sharia. Sawa eh? Na hakuna uharamu kusoma kitabu. Hakuna uharamu kusoma kitabu. Aliyekuwa amemaliza kitabu kama hichi, amepata misingi mizuri ya dini, hakuna uharamu kwenda kusoma kitabu. Mtu yoyote, kitabu cha aina yoyote, akianza kutoka nje ya mstari, we utaona tu kwa macho yako. Sawa eh? Lakini uzuri wa kitabu chote usomeshwe na mtu aliyekuwa mweledi, akuoneshe sehemu gani. Na hata hivyo vitabu vingine ambavyo pengine mtu ataviona hivi viko safi, basi pia huyo ni binadamu alioandika hicho kitabu na haachi mapungufu yake. Na wakati mwingine elimu hizi zinapita kwenye mirengo ya mivutano ya kisiasa katika zama fulani. Kwa hiyo mtu kaandika hichi na katika kitabu chake kamjibu mtu fulani kwa njia ya kuficha ficha. Kwa hiyo yale yote yanaonekana kwa mtu aliyekuwa mweledi mwenye uzoefu wa kusoma vitabu. Wa kitabu Iddat al-Usul li Sheikh Abi Jaafar Muhammad bin Hussein bin Ali Tusi aliyefariki mwaka 460. Sawa eh? Wa min kutub mutaakhirin kitabu al-Qawanin li Abi al-Hasan al-Jailani. Katika vitabu ambavyo vya karibuni ni kitabu cha Abi al-Hasan al-Jailani alladhi faragha min taalifihi mwaka 1205 ndo alimaliza ukitunga kitabu hicho, si mbali sana na hapa tulipo sisi, kama miaka 200 na kadhaa. Wa min al-kutub al-haditha kitabu al-Anawin li Sheikh Muhammad Mahdi al-Khalisi al-Kadhimi. Hichi vile vile ni kitabu kimetungwa mwaka 1341, yani kama miaka 100 takriban kutoka hapa, 100 na kidogo. Manhaj al-Bahth. Hizi takriban kama mukaddima ameweka shekhe, kama ni mukaddima, utangulizi wa mambo tofauti. Sasa anaeleza yeye katika kitabu chake hichi anapita njia gani. Mawdu'at ilmu al-usul hiya al-hukm ash-shar'i wa dalilu wa turuq istinbati wal mustanbit. Anasema nafsu huna maudhu atakazozungumzia yeye, atazungumzia hukumu ya kisheria, atazungumzia dalili. Kwa hiyo anaposema ahkam za sheria inabidi atazungumzia alwajib, almuharram, almakruh, almandub. Hizi ahkam zote atazungumzia, sawa eh? Alafu atakuja kuzungumzia aladilla fi shariati alislamia, dalili. Ataizungumzia Qur'an na uhoja wake, ataizungumzia dalili ya pili nayo ni hadithi kama dalili ya pili inayotegemewa baada ya Qur'an, ataizungumzia na ijma, ataizungumzia na qiyas. Vitu vyote hivyo atavizungumzia. Wa turuq istinbatihi, sio dalili tu, bali baada ya hapo atakuonesha njia gani zinazotumika katika kutoa hukumu kwenye dalili. Sawa eh? Dalili haitolewi kiwepesi, inatolewa kwa taratibu maalum. Sio mtu atoke huko toke na mbio zake ende akatoe dalili. Utajenga hoja pahali ambapo hapana hoja. Sawa eh? Walmustambit, na nani huyo? Inabidi mwanachuoni mujtahid. Almustambit naye vile vile atazungumziwa, ay mujtahid min haythu shurut alahliya lilijtihad. Kwa hiyo sharti za ile kuwa mtu ana ahliyatul ijtihad, yani yeye anastahiki kufanya ijtihadi, kafikia daraja hiyo, vile vile nayo itazungumziwa. Wa ala hadha sanuqsim abhath hadha alkitab ala nahwi tali, tutagawa bahthi zetu, tafiti tulizozifanya katika mpango huu. Fi mabahith alhukm, mlango wa mwanzo albabu alawwal, atazungumzia mambo yote yanayohusu hukumu. Nini maana hukumu lughatan, nini maana hivi, na zile ahkam zenyewe zote atazungumzia. Ya pili, fi adillati alahkam, dalili za ahkam atazungumzia hivi. Kule kazitaja kiujumla, hapa na kuonesha kimilango. Mlango wa mwanzo tutazungumzia hicho, wa pili tutazungumzia adillati alahkam, mlango wa tatu turuq istinbat alahkam, ni njia gani wanazitumia wanazuoni katika kutoa hukumu kwenye dalili. Sawa eh? Wa qawaidihi, Sawa eh? Kwa hiyo turuq istinbat al-ahkam wa qawaiduhu, zile qawaid zinazotumika pale atazizungumzia. Wama yalhaqu bihadha kulluhu min qawaid at-tarjih, atazungumzia vile vile pale ambapo patakuwa pana mvutano au pana khilaf, huyu kasema hivi, huyu kasema hivi, je, ipi tunaweza kuipa nguvu na tutaipa nguvu kwa mintarafu gani? Yani sio kivyako, mimi nimependa hii zaidi, haendi kwa mapenzi, huu si mpira. Sawa eh? Kuamia hukumu hii nimependa zaidi, haiendi kwa mapenzi. Kuna njia za tarjih, kuwa tunaipa hii nguvu kwa sababu moja, mbili, tatu, ambazo sababu hizi huku haziko. Sawa eh? Yani ile nguvu inayopewa katika sheria kusema kauli hii na nguvu, basi inapewa kwa misingi ya kisheria, sio kwa kukurupuka tu na mapenzi yako tu wewe mwenyewe binafsi. Kwa hiyo atazungumzia vile vile an-nasikh wal mansukh. Jana tulizungumza kidogo tu tukasema kuwa hii an-nasikh wal mansukh ni miongoni mwa vitu ambavyo vimezungumziwa toka huko muda mrefu tu. Sawa eh? Na atakuja kuizungumzia, na hapo pataingia vile vile at-takhsis wal umum, yote atakuja kuzungumzia hayo vile vile. Albabu rabi, mlango wa nne wa mwisho, atazungumzia al-ijtihad wa shurutu wal mujtahid wat taqlid wa maana. Atazungumzia nini maana ijtihad, nini sharti za ijtihad, huyu mwanachuoni anaitwa mujtahid ni nani, na vile vile atazungumzia kitu kinachoitwa at-taqlid, watu wa kawaida wanaoiga, huku kuiga kukoje kisheria. Sawa eh? Haya yote pia atazungumzia kwenye milango hiyo tofauti. Albabu alawwal, huo wote ulikuwa takriban ni utangulizi na umeanza muda kidogo, tumechukua kurasa nyingi na hatukubahatika kipindi cha nyuma kurekodi. Inshallah kama tutapata nafasi tunaweza tukajaribu kurekodi zile zilizotangulia.